Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Yeah, ni kwa neema, neema tu. Ipandishe tu. Ni kwa neema tu. Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Sio nilivyo mimi.
Info Channel. Tumekutana na Edson Mwasabwite. Ah, bwana jina lako hilo.
Unajua majina ya Kinyakyusa kidogo unatakiwa umeshiba. Kwa tunashukuru Mungu tuna majina kama hayo na lazima tuyaenzi kama yalivyo. Yana.
Hongera sana.
Nashukuru, nashukuru.
Wako kwa neema na rehema. Miaka kadhaa nyuma ulipotoka ulikuwa unakimbiza sana hususan kwenye maharusi, sherehe mbalimbali, na bado watu wakisikia wanakumbuka kitu. Ulikunufaisha wewe kiasi gani?
Ulininufaisha kwa kiasi kikubwa sana. Unajua sisi waimbaji wa nyimbo za Injili, mtu mwingine anaweza asione kama umenufaika kihivyo, lakini furaha yetu kubwa ni kuona kwamba kile ambacho umekifanya watu wanamjua Mungu, watu wamependa, watu wamebarikiwe. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu, lakini pamoja na hayo ni kwa neema na rehema imenifanya kujulikana dunia nzima. Ninakutana na watu ambao bila ni kwa neema na rehema nisingekutana nao. Nimekutana na wewe pia kwa sababu ya ni kwa neema na rehema. Kwa hiyo nimefanikiwa kiasi kwamba siwezi nikaongea hapa nimefanikiwa nini, lakini kiukweli nimefanikiwa sana kupitia wimbo.
Kwa nini ilibidi tumshukuru Mungu kwa neema na rehema?
Ni kwa neema na rehema nimekuwa nikiongea mara nyingi sana. Nikaona nimshukuru Mungu kwa sababu ni neema na rehema kwa vile nilivyo, kulingana na mazingira na maisha yangu na vile nilivyokuwa mpaka kufika hapa, ni kwa neema na rehema. Kuna vitu ambavyo nimevipitia, sio kwamba nastahili, ni neema tu za Mungu na rehema. Lakini mara nyingi sana utakuta kuna vitu ambavyo navifanya, neema tu na rehema ya Mungu inakufanya uzidi kusonga mbele. Kwa ni nyimbo ya shukrani sana sana, nimeimba maisha yangu kutokana na maisha niliyoishi mpaka hapa nimefika.
Mbeya na Dar es Salaam. Bila shaka Dar es Salaam wanakuita mara kwa mara kwa ajili ya kuperform huo wimbo.
Dar es Salaam ni mahali ambapo sasa hivi ninakaa. Mbeya ni asili yangu, lakini nipo Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ni mahali ambapo nafanyia huduma, lakini Mbeya ni nyumbani. Kwa naenda Mbeya narudi Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ni kituo.
Shughuli za uimbaji hususan kwa wasanii wa mziki huo wa kumsifu na kumwimbia Mungu imekuwa na ushindani mkubwa sana kwa sasa hivi. Wengine wanasema imekuwa na dhana ya biashara ndani yake. Mziki wako una utafsiri vipi?
Ya, huwezi ukaikwepa biashara. Kitu chochote kile, sio mtu tu wa Mungu, awe mchungaji, awe mtume, awe nabii, ili kufanikisha maono ulionayo unahitaji pesa. Na sisi waimbaji lazima utengeneze kitu ambacho kitakusababishia unapomtumikia Mungu, lakini pia kikusababishia pesa unapata, unaingia studio. Waimbaji wengi wa gospel sasa hivi utakuta wanaonekana wanarudi nyuma pia kutokana na ubora wa kazi zao. Zamani kabla hatujajua YouTube manake nini na hatufaidiki na YouTube, ilikuwa siwezi nikainvest kwenye wimbo mmoja nikatoa milioni 3 kwa ajili ya video moja. Tumezoea kufanya album kwa milioni 3, milioni 2. Lakini sasa hivi mfano mimi ukienda kwenye channel yangu ya Edson Mwasabwite ni mmiliki mwenyewe. Umeona? Na ninajua kutokana na YouTube nini kinapatikana. Kwa sasa hivi kuna mapinduzi fulani hivi yanatokea kwenye gospel kwa sababu tumeshaamka na kujua kwamba kupitia YouTube unaweza ukafanya kitu chochote na bado ukamtumikia Mungu na ukatengeneza video nzuri. Kwa muziki umebadilika na lazima ubadilike, hauwezi ukawa vile vile kwa sababu usipobadilika masikio yanachoka.
Ulikuwa na albamu yake yule?
Ya, nina albamu yake ni Kwa Neema na Rehema. Lakini mpaka sasa hivi nina albamu 3 na juzi kati nimeachia nyimbo mpya kwenye channel yangu ya YouTube ya Edson Mwasabwite.
Ya kwanza kuna Connection, kuna Pambana, kuna Double Double, kuna nyimbo nyingi. Kwa ninaendelea, ingawa sasa hivi sifanyi tena album, naachia wimbo mmoja badala ya mwingine kulingana na mabadiliko ya mziki ilivyo sasa hivi. Huwezi ukatengeneza album kwa wakati mmoja, ni pesa nyingi sana. Yeah.
Sana.
Ni pesa nyingi sana sana sana, kwa sababu sasa hivi wimbo tu, pesa tulizokuwa tunatumia kwa ajili ya kutengeneza album ndio pesa ambayo unatumia kwa ajili ya wimbo mmoja.
Wakati kabla hujaanza kuperform, ulimshukuru kama ulipewa gari jipya hivi, gharama hata ya ndoa hivyo, nafikiri haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kabla ya Kwa Neema tu ama ilikuwa baada?
Baada ya Kwa Neema.
Bila shaka wimbo umeleta mafanikio yako.
Yaani wimbo ndo umenitambulisha, umenikutanisha na familia ya Daje, lakini bila ni Kwa Neema. Kwa ni miongoni mwa mafanikio ambayo nimeyapata. Bila ni, yani gari alipanda mke wangu bure.
Alikupa gari.
Daje, wewe fikiria saruni ya Daje ni saruni ya kimataifa, lakini alitoa sadaka akampamba mke wangu for free. Kwa Daje kuna mahali ambako kuna alama ambayo ameiweka katika maisha yangu. Yeah. Lakini hii yote ni kwa sababu ya ni Kwa Neema na rehema.
Mashabiki unawaambiaje sasa? Kushtua dude moja, maana lile lilishtua sana.
Mashabiki kwanza ninashukuru, lakini kitu ambacho ni waombe wasiache kusubscribe kwenye channel yangu ya Edson Mwasabwite pamoja na channel hii unayonisikia. Edson Mwasabwite ndio channel yangu ya kwangu mwenyewe hiyo. Kwa kila kitu kinatokea hapo. Nina nyimbo nyingi ambazo nitakuwa naziachia kama mvua kwa mfululizo, yani bila mpangilio. Najipanga kuachia nyimbo kwa mfululizo kwa sababu sasa hivi ndivyo dunia inavyotaka twende. Kwa nitakuwa naachia nyimbo kwa mfululizo.
Mfululizo
Waendelee kusubscribe na kufuatilia nyimbo zingine ambazo ziko kwenye channel yangu.
unapata changamoto kidogo akina Gozbert mara kwa mara wao wanasikika sana, naona kama ndo wametawala sasa hivi.
Tulikuwa tu hatujui, lakini sasa hivi kuna mapinduzi tumeyafanya siku chache. Ndio maana pale mwanzoni nimekwambia mimi channel yangu na miaka 4 nilikuwa sijui faida yake. Kwa nilikuwa sioni maana ya kwenda kuinvest, ukizingatia soko la audio limekufa, soko la CD limekufa. Kwa sasa uwezo ukainvest pesa nyingi na halafu channel yenyewe na faida yenyewe ya YouTube hujui. Lakini sasa hivi tunamiliki channel zetu wenyewe, huko walikojiunga wao hawa madalali wa hapa katikati ndio tumejiunga na sisi.
Unamjua lakini Gozbert.
Ninamfahamu, ninampongeza sana huyu dogo, anafanya vizuri, anafanya vizuri, ana nguvu kubwa na watu wengi wanaomfuatilia. Ni mwimbaji wa kwanza wa kiume wa gospel kuwa na subscribers wengi, lakini pia na kuwa na viewers wengi. Kwa ninampongeza, ni mdogo wetu, nampongeza, anafanya vizuri.
Una management?
Management sina na staki.
Huoni kwamba hiyo itakufanya uchelewe zaidi?
Nadhani matokeo watayajua. Unajua, sidhani kama mtu, ili ni jeshi la mtu mmoja, watakuja kuona matokeo yake. Mimi ni mtu mmoja, sitaki management kwa sababu mikataba ya management ni mibaya kuliko vile unavyofikiri. Sasa kama Mungu amenifikisha hapa, chaneli yangu kubwa na Edison ya kazi gani? Kwa nitakuwa na management ya kuiajiri, sio management ya kuniendesha.
Ni kwa neema tu na
Kwa neema tuna neema.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.